Naam, na tukielekea kule Kakamega, mamia ya wakazi wanaoishi mtaa wa kifahari wa Milimani wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa katika mji wa Kakamega baada ya serikali kuendeleza kubomoa nyumba zao usiku wa kuamkia leo kwa ujenzi wa nyumba nafuu za serikali. Wakazi wanataja tukio hilo la kubomolewa kwa nyumba za kifahari wakati wa usiku kama ukiukaji wa haki na utulivu wa kijamii. Aidha, wakazi hao wanakadiria hasara kubwa huku wananchi wakifika hapo na kunyakua mali ya waliokodi nyumba. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kudhibiti hali na kuwafurusha wananchi waliokuwa wakihusika katika wizi wa mali. Aidha, wawakilishi wadi Kakamega wamesema wakazi hao hawakupewa mwelekeo kuhusu ubomozi huo.
Kwa karibu saa 5 ya usiku tulikuwa tuko tu kwa nyumba na tukasikia kama tinga inakuja. So wakati ilikuja tukafia level inapita kidogo, tukaona sasa imeingia kwa hapa, imeanza kubomoa. Ilianzia hapo kwa geti, ikagonga geti, ikaangusha chini. So vile iliangusha geti chini, alafu ikateremuka namna hivi. Sasa ikaenda huko pande ya nyuma, ikaenda kwa swimming pool hapo tena ikabomoa.
Watu wamebomolea hizo manyumba, wanalala nje. Tunataka kuomba serikali ichukue hatua ambayo si hatua ya kumuumiza mwananchi. Watu kulala nje kwa baridi, na wamejenga, wameweka resources zao kwa nyumba ambazo wamejenga pale mlimani. Sisi kama wananchi wa Kakamega tumekataa.